Stay with Cousins. The podcast.
Kwenye vile vikao vyenu vile muwe mnaongea, mwaweke front line kabisa.
Kwenye vile vikao vyenu sisi mweke
Kukimbia majukumu sio kitu kizuri. Unajua naturally kama nilivyosema, we are the leader, so we have to make sure kwamba watoto wamekula, mama kala, mama na watoto wake wamekula, wamelipa ada za watoto shule na some bills umepay. It's okay mama akistep up. It's okay mama akistep up, akaona, ah, huyu mzee kazidiwa, lakini asemi huyu mzee mimi namjua, mume wangu akiwa na hela namjua, ila hapa namuona huyu mzee anaenda kuzimia huyu. Kwa hiyo ukitokea pale ukiniambia mzee, hebu umenishika bega kidogo, ambia Mungu nakushukuru sana.
Yani ndio maana kusema, mind you, we didn't say kwamba we don't want you to help us, but a way to help.
Yeah, exactly. Yes.
Kwa sababu hakuna mtu atake msaada.
Approaches, ndio.
Kwa sababu trust me, mimi na enjoy sana mwanamke wangu akinisaidia. Mpaka muda mwingine yani akiniletea, yani na enjoy nikipewa hela na mama. Unajua? Na enjoy sana. Lakini ananipaje? Kwa sababu unajua unaweza ukanipa in a provocative way. Unajua nani?
Kila siku unaga hela tu.
Eh, bana haya bana.
Haya, hii hapa.
Eh, sio unaelewa.
Unajua zile. Ah, hiyo ni mbaya.
Usijue.
Hiyo haina afya.
Imeniuma sana. Ngoja.
Hiyo haina afya.
Imekupa hata attack.
Kwa hiyo
Imekupa hata attack.
Imeumia sana.
Lakini kuna hii tendency moja wanasema pia wanawake wengi wakipata kipato kikubwa wanakosa ile asili yao ya unyenyekevu.
Yeah, kweli. Mimi na agree bana.
Yeah. How do you how wanawake wenyewe how do you say about
Hapa mtu agree.
Okay, kwenye upande huo ni asilimia kubwa ndio.
Ah, naona.
Tusikatae.
Sema uongo. Jehova yu hai.
Tusikatae. Yaani asilimia kubwa iko hivyo, lakini ni ile kukosa uelewa, kwa sababu kama una mahusiano, una ndoa, sio kila mtu inabidi abaki kwenye mipaka yake.
Ameshinda pole pole.
Haijalishi kipato chako kikoje.
Sahihi,
Yeah.
Yaani wewe ni mama na utabaki kuwa mama.
Mama.
Yaani hivyo vyeo ni huko nje, lakini ukisharudi nyumbani wewe ni mama na wewe ni mke.
Thank you. Nipe tano. Hii hapa. Hii hapa.
Unaelewa?
Wife.
Yes.
Yes.
Yaani utatimiza majukumu kama mke, utafanya majukumu kama mama.
You.
Hivyo vyeo, pesa na nini ni nje.
Huko.
Yes.
Eh, hiyo nzuri.
Ehe. Tena kuna njia nzuri sana ya kuishi na mtu hata kama umemzidi kipato na asigundue kama umemzidi kipato.
Umemzidi kipato,
Yes. Yani unaishi naye yani maisha ya kawaida kabisa. Hata kama unacho, kuna mtu anasema yani mimi mwenyewe sina kwa tufanye namna basi. Tunafanyaje?
Tufanye namna.
Yawezekana ndio umetoa mfukoni, lakini unasema bana nimeenda kwa mafulani nimekopa.
Kuna nimekopa.
Unaelewa? Ili na yeye afeel kwamba yes, I'm the leader.
Tunatafuta wote.
Yes, tunatafuta wote. Kumbe deep down unajua kabisa hata mshahara wangu nimemzidi. Yani kwenye kipato nimemzidi.
Ndio.
Lakini sasa wengi sasa hivi kwenye ile 50-50 sasa tunarudi kule.
Imeharibu ile,
Imeharibu. Sasa ile 50-50 ndo nataka kuonyesha mabavu. Ile 50 nimekuzidi, mimi niko 70.
Sasa tunabidi tuungane.
Umeelewa? Ehe, yani kwamba nataka kuonyesha mabavu, lakini kwenye hiyo kuonyesha mabavu mwingine inatokana na sababu.
Tuungane. Yeah.
Labda huko nyuma mwanaume alishamfanyia visanga, sasa
Alimistreat labda.
Ndio.
anataka na yeye kulipiza kisasi.
Hivi nikupende, sikunyanyasi.
Dada Helen, niongeze kidogo hapo. Sio, yani wanawake
Kukuwa makini hapo unaweza ukala kofi.
yani dada Helen umenipeleka mbali. Wanawake
Usilie, usilie.
Kungekuwa na fokazi hapa kidogo hapo tungekuta na katisho. Yani bwana, sasa wanawake kuna namna, kwa mfano mwanamke huyo huyo tuseme Sofia yupo na Adamu. Kuna namna Sofia atakuwa akiwa na Adamu. Sofia anaweza akaachana na Adamu akawa na John, alafu John na Adamu wakakaa wanamdescribe the same woman kama wanamdescribe mtu tofauti.
Yeah, exactly.
Wanawake ni how you feed us,
Kabisa.
Yeah, hiyo kusikia.
namna unavyotupenda, yani wewe unavyonitreat, unavyonifanya mimi nakuwa relaxed kwenye femininity yangu utavuna matunda mengi sana kutoka moyoni mwangu.
Kabisa.
Mapera, machungwa.
Upendo, yani namna nitakavyokupenda, namna sitakuwa na ile resentment kwako, sitakuwa na visasi, sitakuwa na hasira na wewe kutokana na unavyonitreat.
Okay.
Nikatoka kwako nikaenda kwa huyu, labda kuna vitu hata akinipa hela ananisimanga, kusuka ndo 80,000 au nimechoka bana na kazi, niletee chakula, sio ni kwa hata na mimi kuna namna ile nakuwa na mimi siku nikifanikiwa, I will not be as humble to you.
Yes.
Kwa sababu hivi mali zako wakati unazo ulikuwa unanisimangia. Kwa hiyo Juma na Adamu, John na Adamu wakikutana wanamuongelea Sofia, anaweza akasema "Ah, wewe unasema uongo, Sofia hayuko hivyo."
Hayuko hivyo.
Lakini kumbe ni vile vitu wewe ulivyomfanyaje, ulivyokuwa unamtreat, vitu ulivyokuwa unamfeed.
Ulivyomfanyia.
Ah, basi tufidiane mambo mazuri.
Na hapo kwenye 50-50, kwenye 50-50 kuna muda uliniuliza kwamba 50-50 mimi nakubaliana nayo. Mimi 50-50, the way I term it, sio tu kwenye finance, ni kwenye finance, kwenye emotional, kwenye kila kitu unaweka zile ya 100%. Kuna siku mama unakuwa upo 80%, madili yako yametiki, you are happy, watoto wanaendelea vizuri, unakuwa 80%. Baba anatoka huko alipotoka, anakuja madili yake hayajatiki, he is very low, anakuwa na 20%. Kwa baba siku anatoa 20, mama unatoa 80, ila 100 inafika.
100 inafika, yes.
Kuna siku wote mpo kawaida, huyu anatoa 50, huyu anatoa 50. Unajua kuna ile hali mnakuwepo mnaelewana, huyu anatoa 40, huyu as long as 100 ipo ndani ya nyumba, unaweza ukakuta ile watoto wamelala, mama unafanyaje, unaosha vyombo? Baba anakuja pale kwenye sinki anakusaidia kuosha, ataosha kijiko kwa nusu saa, but the fact kwamba kasimama na wewe kwenye sinki, mnapiga story, mnafanyaje, yani ile 100% sasa inakuwa 100 na vimaua fulani hivi pembeni, yani sijui unaelewa.
Mambo ya Telemundo.
Ehe, no, sio Telemundo. I'm telling you this is the reality. Yani ni ile namna mnavyokubaliana kukutana katikati. Kukutana katikati sio lazima huyu 50-50, yani kwamba mimi nimelipa ada, wewe lipa kodi, mimi nimefanya, wote si tuna kazi, wote si tuna kazi. Tukianza huko sasa, na kina mama ndo waga wanasema okay, wewe umelipa kodi, mimi nimelipa ada, mimi nimepika, wewe osha vyombo.
Kabisa.
Umeona sasa hiyo shughuli hiyo. Hapo ndipo tunapoandaa kuwajibu.
Ehe, ndo hiyo.
Si ndo tunachokitaka.
Lakini Kwamba ukitaka tugawane majukumu ya financial 50-50 na mama hapo anapata hasira, majukumu ya nyumbani pia tufanye 50-50.
Basi hata majukumu ya nyumbani. Tufanye.
Umelipa ada, nimelipa kodi, nimembadilisha huyu pampers, kamwekee maziwa,
Kafue.
Ah, sasa hii kwa mfano in a real sense,
Kuna adabu hiyo.
kamwekee maziwa.
mimi naamini kitu kimoja, in a real sense hakuna majukumu per se ya mwanamke na mwanaume kwa siku hizi, kwa siku hizi, lakini kuna vitu obviously you know I cannot do.
Yeah.
And when you are my wife, kuna vitu mimi obviously siwezi kusema nafanya.
Why?
Kwa sababu apparently you have one hand.
Yani
No, unaona hiyo kauli aliyosema.
Over sasa
sasa
Umeona hiyo kauli?
mwenye vidole vinne.
yani kwa nini? Angoja, kama hujaoa si unafanya kila kitu peke yako?
Sasa that's why nimekuoa, because umekuja ili unifanye mimi nisifanye vitu vyote.
Basi na mimi nisifanye vitu vyote, nifanye hayo mengine,
Vitu vyote nifanye hayo unayotaka. Just imagine
Hapo hili game gumu.
si ndio? Yes.
ungekuwa unaenda kazini unaniacha mimi
Yaani
Nyumbani.
nyumbani, all I have to do is take care of you. Ningejua hadi kubake. Baba, leo ni Jumatano, karibu nyumbani, unakuta keki pale, lakini you expect me kwenda kazini
Ehe.
okay.
nirudi, nikilipwa mshahara tuuweke mezani, alafu at the same time unakuja hivi, dada Helen, hichi kitu leo tuna
Nirudi nifanye tena na majukumu mengine na bado unabana, hey, mbona hii bajeti yako wewe umejiwekea kubwa, yaani saluni sijui kusuka ndo bajeti kubwa yote hii.
ndo bajeti
Mimi
Unajua
mimi ni ua lazima nimwagilie.
unajua
nafikiri kila empire inahitaji leadership.
Kabisa.
exactly.
Every empire, every house, every country. Kwa hiyo as a man always should be a leader. So sometimes kuna vitu kupress hata kama ni vya kwako, lakini lazima awe pale ku hold line.
Yeah.
Sawa, lakini tunaona hata kwenye uongozi tofauti tofauti kunakuwa
Umeona na maana ndani hapa jukumu na kama
Eh?
na sometimes tunawachagua wenyewe viongozi, lakini tunakuja tunalalamika huyu ni mbaya.
Yeah. Wanakose Okay. Ni kweli.
Kwa hata wanaume wote ndio ni viongozi, lakini kuna viongozi wabaya.
Lakini kuna viongozi wabaya nyie.
Tuna agree kwamba kuna viongozi wabaya, kuna wasaidizi wabaya.
Wapo.
That is true.
Na wasaidizi.
Yeah. Na wasaidizi wabaya wapo.
Wasaidizi wabaya wapo, si ndio?
Kwa mfano kuna mtu mwingine anapata hela mama, si ndio? Kuna zile kazi ambazo mama ni zinapendeza ukizifanya, unajua kama kumwandalia mume wako chakula, kutandika kitanda chenu, kufanyaje, lakini just because I can afford kuajiri wadada wa kazi watatu,
Yeah. Naachia wadada wafanye.
Hiyo ni mbaya jamani, msifanye hivyo.
namwachia dada wa kazi.
Tatizo.
Mpempashie baba chakula, kwani leo mmepika nini?
Wewe umekaa hapo.
Kila siku kuku jamani, kwani sausage zilisha? Aya, kesho mtapika hizo sausage. Kwa hiyo unajua because I can afford that. Ninyoshie nguo zangu, uchukua na ile shati la mistari mistari la baba. Baba asubuhi anaamka hivi, mama, zile soksi zangu za Adidas, muulize Zai,
Dada.
Lakini mimi nafikiri wanawake should be proud. Mimi nafikiri wanawake should be proud of this. Kwa sababu gani? Sisi tumepewa kuwa leader, lakini nyie mmepewa power kwanza ya kuhold the family. Unajua mwanamke anaweza kudistract family. Mwanaume mimi naweza nikafanya vurugu nyingi afu bado nikarudi home. Lakini mwanamke ukiamua kuvunja ndoa, yani ukiamua jambo lako inavunjika, unajua. Kwa hiyo you should be proud sometimes kuwa na majukumu mengi because God gave you that. God, sikiza, God gave you a purpose to bring life. So, unajua that is huge. Because sometimes wewe kuwa na mifupa mingi, kwa mfano imagine cousin number 4 ukirudi nyumbani mama akiwa amekasirika, kuna nini hapo nyumbani?
The house is cold.
House is heavy.
Yeah, the house is very cold.
Unaweza ukakimbia kichaa.
Yani mzee.
Lakini mimi nikirudi nyumbani nimekasirika, nyumba inaweza ikaendelea.
Wewe Yeah, inaendelea
Inaweza
Mimi
vizuri tu.
ikaendelea.
nimekasirika najifungia zangu ndani huko the house, lakini wewe ukasirika kujifungia, mimi nitavurugwa.
Kabisa.
Una suffocate mzee.
Nitasuffocate.
Okay, kumbe huwa mnateseka.
Ah, sana.
Poleni.
Ni
Basi wembe uendelee.
Sasa hizo hizo.
Ah, hiyo ndo mbaya.
kwa hiyo
Ukiwa unateseka niambie mama unanitesa
Taita wazee wale ambao
sasa kibahati mbaya,
leo.
Sometimes hamna hata sababu ya maana ya mimi kununa.
bahati mbaya,
Saa nyingine nataka tukubembeleze.
Yaani ninachotaka ni attention.
bahati mbaya, let's be realistic here. Bahati mbaya many men au men alipoumbwa nature ana ka ego. Mwanaume wote tuna ego. You guys you know that.
Ego ni yule ndege anaishi Marekani.
Yule yule. Umeona? Kwa hiyo wanaume wengi tunakuwa unaweza ukawa umekosewa au umekosea lakini you won't say sorry, yani you are there.
Nitawaua wote.
Umeona? Ndio maana siku zote nasema wanawake wamepewa, ndio maana hata maombi kwa Mungu wanasema machozi ya mwanamke yanasikilizwa zaidi.
Yeah.
Yani
Umeelewa? Kwa sababu wamepewa power kubwa ya kusettle vitu, ya kutengeneza.
Yeah.
Sasa mwanamke akiwa hana hiyo wisdom ya kwa mfano mko ndani mmegombana, alafu mwanamke naye kaota mapembe, hiyo nyumba inavunjika dakika 0. Unaona?
kitu kingine niwape sasa tip mtakayoenda kuitoa kule kwenye vikao vyenu.
Ndio.
Saa nyingine dada Helen amewaambia hapa, ukija umekuta nimenuna, don't even say nothing, hug me, give me a compliment.
Ah.
Yes.
Nikumbatie tu niambie, nilimisi utu tumashavu twako.
Yaani ni attention kabisa.
Na ukinuna unapendeza, endelea kununa. Wewe unarudi unakuta hapo juisi ya tende hapo sijui ni sasa wewe unakuta nimenuna na wewe
No, no, no.
Na mimi nanuna.
unaenda chumbani busy on your phone eti mtu mwenyewe kanuna.
Okay.
Sasa mi nasemaga hivi, mi siku hizi bana namshukuru Mungu.
Nimewapa ya ndani ishini nayo.
Hiyo mimi nimechukua.
Director.
Mi nasema namshukuru Mungu kwa sababu like kadri siku zinazidi kwenda kuna vitu unaona tuna improve nyumbani hata kwenye maisha ya kawaida. Before like mama anaweza akanuna na mimi nikala buyu. Lakini siku hizi nasema okay, na sababu gani ya kumnunia huyu mwanamke eti siku mbili au yeye anunie siku. Bwana, nimekukosea mke wangu, ili jambo tulimalize, si ndio? Lakini mimi nimesha calm down na kuja kwako sasa mke wangu. Mke wangu,
Bwana we.
ule wote ni upuuzi. Naomba ili jambo tulimalize. Sasa nyinyi akina mama sijui uwaga mna kitu gani?
Ngoja hiyo tuyamalize, unakujaje?
Hajapa.
Yaani tuyamalizaje?
Mimi okay, sina sasampa, sina chochote, niko ambapo kama
Unakujaje?
Kwani unamaanisha nini kusema tunamalizaje?
Mungu alivyo.
Tunamalizaje?
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikupe tip moja ndogo sana.
Asante Helen. Ndiyo.
Sawa.
Sisi wanawake hatutaki vitu vikubwa ili to prove kwamba fulani ananipenda. Trust me, kuna mahusiano ya watu huko tunawaona anakaa na mtu mwenye pesa nyingi, lakini ana fall in love na mtu ambaye
Aha.
Yeah.
Hana chochote.
hana hata pesa. Unaelewa?
Mhm.
Ndio hapo nasemaga wanawake hawaeleweki, uwe na hela, uwe huna hela, yani
Unaweza ukaja, sio waelewe, unaweza ukaja, sikiliza, unapita dukani kweli huna hela,